Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Dira ya Wiki, tukiwa tunajadili na kuangazia swala zima la hatma ya elimu na KCSE hapa nchini Kenya, haswa baada ya kutolewa kwa matokeo ya mtihani huo mapema wiki hii. Na kwenye swali kama tulivyouliza, naona Makarios Rotich, tasoma mbili tatu hapa, anasema tusije tukamlaumu waziri wa elimu bure, vyuo vya ufundi pia kwa maana technicals vinahitaji wanafunzi. Matokeo yalikuwa sawa Lofty. Hashtag Dira ya Wiki. Asante sana Isaac Mutusi anasema ndiyo Lofty, tunahitaji utathmini upya wa matokeo, maana matokeo ya KCSE mwaka 2017 hayakuwa sawa. Wanafunzi ni werevu sana, Matiang'i go slow. Hivyo ndivyo alivyoandika. Alafu namuona Kolo Fadhila anasema kwamba kulikuwa na hali isiyoeleweka katika mtihani mzima. Ya mwisho ni ya Wamboi Wamboi anasema elimu inaongozwa na watu walio na njaa sana, sekta nzima. Kwa hivyo education in Kenya iko kwenye ICU unless otherwise. Huyo ni Wamboi Wamboi. Dan. Kenya, sekta ya elimu kama anavyosema Wamboi Wamboi iko katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Mimi siwezi kuangalia, huo ni mtizamo wake na anaruhusiwa kuwa na mtizamo huo, ila mimi nimekuwa na wasiwasi kwa kiwango kikubwa kwa muda mrefu juu ya elimu yote ya Kenya, toka ile niliyopewa mimi mpaka hii sasa watu wanaopewa.
Naam. Ehe. Naam. Naam.
Maana Kenya tunaangalia mwisho matokeo yatakuwa vipi, unaona, na vyovyote vile itakavyokuwa, lazima saa zingine iwe vile tunavyotaka sisi,
Hatuangalii mchakato na mfumo mzima na hatua.
mchakato mzima. Na pengine mimi kama mwanasaikolojia ninavyoangalia, je, inawezekana pia kwa mfano CS Matiang'i ya kwamba sasa yuko na watu we call phobia, yuko na hofu sana ya kwamba mtihani utaibiwa, mpaka sasa mambo yote yanapelekwa mbio mbio, mpaka hakuna mchakato mzima wa kuangalia utulivu wa kuangalia hii hali ya kusahihisha huu mtihani katika njia zilizo bora. Sasa wale wanaosahihisha wanaogopewa kwamba wanaweza kuiba ama kupendelea fulani. Wanafunzi wakaenda kufanya mitihani, kuna hofu hiyo hiyo. Sasa elimu ambayo inapelekwa kiwango hichi kwa sababu ili tupate matokeo tu. Elimu si matokeo tu ya alama, Lofty.
Naam.
Elimu ni ile elimu inayobadilisha mtu moyo na kubadilisha maisha ya mtu na mtizamo wake maishani.
Naam.
Ya kwamba ikiwa mtu kweli amepata D na amepata alama ile ya D halali, basi unawezaje kumbadilisha maisha yake ili asijiue kama yule msichana kule Migori?
Kabisa.
Unaelewa? Na kama mtu amepata A na amepata A halali, asijione ya kwamba yeye sasa amefika kwa sababu ana alama ya A, lakini kuna bado mwendo mrefu maishani wa kumwezesha yeye kuweza kuwa na maono thabiti yatakayomfanya yeye kuweza kuendelea na kujibadilisha na kubadilisha jamii. Sasa hiyo ndio imekosekana Kenya.
Naam.
Maana kila mtu anaenda shuleni ili apite mtihani, Lofty. Haiwezekani kwamba tunaenda shuleni kupita mtihani lakini hatupati kitu kingine chochote kitakachotuwezesha sisi maishani.
Cha kutusaidia. Dan ameleta hoja nzuri sana, nafikiri kisa hiki, na anasema makiwa kwa familia ya yule msichana kule Migori ambaye alijitoa uhai kwa kujirusha mtoni. Tukianza kabisa, Dan amesema analaumu haswa labda sekta ya elimu na wadau kama nyinyi kwamba mmezingatia alama, mwataka ndio maana anasema kuna taharuki. Kivyake labda hakungekuwa na taharuki, hata wewe ungetulia kwamba sawa, kama A zilikuwa 142 ni sawa, lakini kwa nini mfike kiwango cha kwamba wadau mnalia kwamba A ni chache, wazazi wanalia mpaka wanafunzi wanajua?
Kabisa.
Kwa nini Amos?
Yaani kuwa sasa hii
Nafikiri nikosoe kwamba si kwamba wadau tunalilia kwamba A ziwe nyingi. Kile tunachosema ni kwamba jinsi alivyosema Dan kwamba kama A ni 100 wacha zijulikane kwamba ni 100 kwa sababu zinafuata ni halali ziwe ni
kama ni halali ziwe halali,
Naam.
halali.
kama ni da basi tuone.
Kila anachokisema Dan
Lakini hamjafurahia matokeo kidogo, mnasema yako chini,
hatujafurahia na mchakato mzima wa namna matokeo yalivyotafutwa na kupatikana.
tafutwa na kupatikana. Naam.
Manake hatujui kama labda kulikuwa na hypothesis fulani ambayo labda ilikuwa ikijaribu kufuatwa. Lakini nakubaliana na Dan kabisa kwamba sekta nzima ya elimu ina changamoto kubwa sana. Na kimsingi ni kwamba jinsi nilivyoanza kwa kusema kwamba hatuhitaji mitihani ya kitaifa. Hatuhitaji kabisa.
Hatuhitaji mitihani ya kitaifa.
Na kwanza ningependa kuzua kidonda kwa kusema kwamba nafikiri kwa mwaka huu vyuo vikuu havistahili kuzingatia matokeo ya KCSE ili kuweza kuchukua wanafunzi.
Kuchukua wanafunzi.
Manake ukienda katika taifa kama vile la Marekani, Asasi ambayo inasimamia mitihani ambayo inawapelekea wanafunzi kuingia vyuo vikuu si serikali. Kuna kile kinaitwa unafanya ule mtihani wa Scholastic Aptitude Test. Ningependa kuuliza kwamba leo hii tukiwachukua wanafunzi wetu wote au watoto wetu wote tuwapatie aptitude test, ni nini ambacho kitafanyika?
Kabisa.
Kwa nini niseme namna hivi? Kwa sababu Lofty, intelligence ya mtu haiwezi kubadilika na mazingira.
Kabisa.
Intelligence yako inabakia. Lakini unaposikiliza wale waliofanya vyema sana katika mtihani, ukauliza ni nini kilichopelekea ukafanya vyema, watakwambia kwamba nilisoma kwa bidii sana, nikaomba Mungu.
Lakini nikaomba Mungu.
Kwa hivyo namaanisha kwamba mazingira fulani ndiyo yaliyochangia kwa kiasi kikubwa kuwepo na matokeo kama haya. Katika mataifa yaliyostawi ambayo yana mfumo mzuri wa kutathmini na kutahini wanafunzi, yanatilia maanani kuhakikisha ya kwamba athari zinazotokana na mazingira haziwezi kuathiri namna ambavyo unafanya katika mtihani wako.
Hata kama zilikuwepo
Yeah, na ndio maana sasa
Hata kama zilikuwepo, hicho ndicho zinaondolewa, is
zinaondolewa.
na ndio tunasema hivi.
what you call, zinastahili kuwa kufikia mfumo kama huo.
Naam.
Na ndio tunasema hivi Lord.
Kwa sababu tulicho nacho kwa sasa ni kwamba, nitolee mfano mwingine, ni kwamba ukiwauliza wanafunzi ambao, walimu ambao wanafunza shule za upili, watakwambia kwamba baada ya wanafunzi wa darasa la 8 kujiunga na kidato cha kwanza, wanapopatiwa ule mtihani wa KCPE, kwa mfano katika hisabati, na kisha yale majibu yaondolewe, wanafunzi wengi sana wanafeli ule mtihani, wanaanguka kabisa.
Wanaanguka.
Na ni kwa nini wanaanguka? Kwa sababu utaratibu mzima wa kufanya KCPE unaandaliwa zaidi. There is even what you call drilling. Unachimbuliwa na kuchimbuliwa na kuchimbuliwa, unafunzwa namna ya kujibu maswali. Kwa hivyo inawezekana kwamba umahiri wako si kwamba wewe ni mwanafunzi bora, ile inatokana kwamba umejifunza mbinu za kujibu
Naam. Wewe ni mzuri katika mtihani.
Na ndio hiyo ndio shida Lofty, hiyo
maswali.
Naam, Dan.
ndio shida kubwa tulionao katika ino nchi. Na tukiendelea hivyo tutafika kiwango ambapo itakuwa helmu ya Kenya haina maana yoyote Lofty.
Kule nje.
Maanake aptitude test hiyo tunaita psychometric test ni muhimu sana mtu kufanya ili ujue huyu mtu akienda kufanya masomo atafanya masomo gani ambayo yanalingana,
Kabisa. Kabisa. Yanaweza kumfaa,
Na uwezo wake.
yanaweza kumfaa yeye uwezo wake.
ndio
Ili huyu mtu tunajua kwamba huyu ni academic, huyu ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana ikija katika mambo ya masomo.
anafaa kabisa. Yeah.
Na kuna mwingine yeye ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo, vocational.
Yeah.
Unaona?
Na hilo ndilo linalostahili kuwa
Pengine ni fundi ama ana uwezo wa ulumbi na utangazaji. Kwa hivyo yule mtu anaanza kuchongwa kulingana na kile kitu ambacho kigezo ni kwamba huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kufuata njia hii.
Ana ufasaha wa kuzungumza.
Pengine mwingine ni mchezo. Unaona? Unaanza kumfinyanga yule mtu kulingana na kile kipawa chake na ule uwezo wa aptitude yake kuweza kufanya mambo.
Naam.
Maana Einstein anasema hivi Lofty. Hivi leo ukimwambia samaki apande mti utasema
akwee mti
Samaki bure kabisa.
ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga, maana hata panda milele
samaki mjinga kabisa.
Mweke baharini.
mti, mweke baharini. Alafu ndio utaona mambo.
Na ndipo swali ni kwamba hawa wanafunzi 180,000 ambao wamepata D minus, unatuambia kwamba kwa hivyo wanaweza kufanya nini?
Hawawezi lolote.
Kisha mtu anakupatia jibu ambalo ni rahisi sana kwamba vipo vyuo vya kiufundi.
Vya ufundi
Ni nani alisema kwamba vyuo vya ufundi ni vya wale watu ambao wanapata D na D minus?
ni vya watu wa da. Kwa nini watu wa A hawaendi?
Ukienda
Hawaendi. Kwani haiwezekani mtu akapata?
Kwa hivyo tayari vimedunishwa.
tayari vishadunishwa.
Ndio shida. Sasa hapa tunachukua watu mwana.
Ukienda kule Japan, kabla uwe mhandisi engineer, lazima uwe na umetoka chuo cha ufundi na ukafanya kazi kwa kipindi kisichopungua miaka 7.
Naam.
Sasa vile vya ufundi.
Hapa kwetu Kenya tunasema kwamba ukipata A unaenda kufanya medicine, unaenda kufanya uhandisi.
Na Amos hapo hapo, hapo hapo Amos.
Unapopata C plain
Nani aliyesema kwamba mwanafunzi akipata A anataka naenda kufanya udaktari?
kabisa,
Je, kama aptitude test yake si mtu ambaye ana uwezo wa kuwa daktari? Si ndio shida sasa inakuja kutokea?
Labda ni fundi wa mifereji
Ndio shida inakuja kutokea sasa mahospitalini.
labda ni fundi wa mifereji
Unapata mtu amefanya operation ameacha makasi kwenye tumbo.
kabisa kabisa.
Kwa sababu gani? Yule si daktari, ni kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kupita mitihani.
kupata A ama labda kujibu mtihani.
Na kulieleza hivi ni kwamba ukiingia kwenye interview ya kufanya kazi kama vile utangazaji, lakini wewe ukakuwa unajua namna ya kujibu maswali, ukaweza kubainishia ile panel kwamba unaweza kujibu maswali vizuri, ukapatiwa ile kazi, kisha tukupe kazi ya kusoma taarifa.
Wacha tumalizie. Naam.
Kama hujui utazisoma au huwezi kuzisoma. Hili ndilo analolisema Dan kwamba
Hautazisoma. Utafanya miezi mitatu ufutwe kazi.
mtihani wetu sasa ni kama jinsi ambavyo watu wamefundishwa namna ya kujibu maswali, wanapopatiwa fursa wanashindwa kutekeleza kila ambacho wanastahili kukitekeleza.
So, kila mwaka tuna wahandisi, watu wanafuzu na shahada ya uhandisi.
Na
Lakini mbona barabara zetu bado zatengenezwa na Wachina?
Wacha Wachina waje Dan. Tumalizie na pengine joto la siasa liliathiri kwa kiwango chochote. Tuache kulaumu wazazi, tuache kulaumu wizara na mchakato, pengine ni siasa. Kwa sekunde 30 tukimalizia.
Mimi ni mtafiti, sidhani kama naweza kuanza kutolea sababu ambazo zipo au sababu ambazo hazipo.
Naam.
Manake iwapo mtihani ni mzuri unaweza kuondoa all these factors. Lakini kile tungesema ni kwamba mfumo ambao tuko nao ni mfumo duni, ni mfumo ambao haufai, na ndiposa tunastahili kuufutilia mbali ili tuanze upya. Mtihani unatakiwa uwe hivi Lofty. Mimi leo ninaona kwamba nimefikia hali ya kufanya mtihani, naweza kuingia chumba cha mtihani nikafanya mtihani, na alivyosema waziri wa ICT Joe Mucheru, unaweza kufanya mtihani baada ya masaa 48 ukakuwa na majibu yako. Hii ndio hatua ambayo tunatakiwa tuanze kujenga mfumo ambao unaweza kufikia pale. Na mfumo kama huu hautafikiwa wakati ambapo uongozi katika sekta ya elimu unaendelea kujitanua na kujipiga kifua. Lazima tukubali kwamba kuna mapungufu ambayo yako hapa na pale ambayo tunaweza kuyafanyia kazi zaidi.
Naam.
Kwa hivyo siwezi kuanza kudai kwamba labda kusema kwamba siasa zilichangia, siwezi, manake katika ulimwengu wangu na katika tajriba yangu ya utafiti sidhani kama naweza kusema hivyo, bali ni kwamba kuna shida katika mfumo mzima na tunaweza kufanya jambo ili kurekebisha.
Siasa labda ni Dan, sekunde 30.
Siasa zilifanywa na wanasiasa, wanafunzi walikuwa shuleni wanasoma, Lofty. Kwa hivyo haziingiani, maana wanafunzi walikuwa hawaendi kuchaguliwa kwa wabunge ama MCA wao.
Tuliona shule zikitatizwa katika maeneo ya Nyanza huko Luo.
Bwana, siasa, wanafunzi wale ambao walikuwa wanaenda kutahiniwa walibakia shuleni. Shule zikafungwa mapema, wapatiwe muda wa kufanya mambo yao wamalize. Kwa hivyo siwezi kusema kwamba ni siasa. Vile anavyosema yeye, ni vizuri kuangalia mchakato mzima na watu kuja mezani na kujadiliana jinsi gani ya kubadilisha elimu ya Kenya.
Naam.
Maana kwa miaka 10 inayokuja hino elimu haitafaa mtu, mwanangu.
Kabisa.
Miaka 10 ijayo.
Kabisa.
Nabii Dan ashatabiri huyo mtazamaji. Nasema shukran sana kwa kuwa nasi kwenye Darubini ya Siasa leo kwenye Dira ya Wiki. Nimekuwa na Amos Kaburu ambaye ni mtafiti wa